Ilikushangaza eh?
Sana.
Kwa nini ilikushangaza?
Nilishangaa tu kwa sababu nilikuwa sikufahamu, ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza. Ile nafika tu unanisimamisha, nikaanza kujiuliza, kanijuaje huyu kama mimi na hili tatizo?
Makofi kwa Mungu aliye hai. Tunapokea watu wa aina mbalimbali. Makofi kwa Mungu aliye hai. Unajua unaweza ukawa umekaa hapo afu umekaa na mtoto wa rais afu hujui. Unaweza kawa umekaa afu umekaa na si unajua eh?
Oh yes.
Alafu kuna watu wengi wanakuja hapa tunawapokea na wanakuja na nyazifa tofauti tofauti, na wakati mwingine kwa sababu ya nyazifa zao basi inawalazimu wengine kuvaa kama ambavyo wanavaa. Si ndio my sister eh?
Ni kweli.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Okay, karibu, jitambulishe, unaitwa nani?
Asante. Kwa majina naitwa Asma Rajabu. Nimekuja hapa mbele kumshuhudia Mungu.
Kumshuhudia Mungu. Makofi kwa Mungu aliye hai. Sawa, nizungumza tu kidogo dada huyu. Mungu amekutendea mambo makubwa, si ndio hivyo eh?
Ni kweli.
Na ndio maana umekuja kushuhudia.
Ndio.
Na ilikulazimu kuacha, kuna sehemu nyingine ulikuwepo, lakini ukasema lazima niende nikamshuhudie Mungu alionitendea. Ni kweli eh?
Ni kweli.
Ametafuta nafasi ya kushuhudia. Makofi kwa Mungu aliye hai. Sasa kama mtu ametafuta nafasi ya kushuhudia alafu akaja alafu asishuhudie, itakuwa sio vizuri. Mara ya kwanza alikuja kwenye darasa la Jumatano. Jumatano zimepita kama Jumatano mbili hivi, si ndio hivyo eh?
Yes.
Waliokuwepo kwenye ile darasa basi mtakuwa mnamjua, ingawa amejifunika, basi nyinyi mtakuwa mlipata neema ya kumuona sura yake. Alikuwa amekuja na Sister Joyce. Kwa walivyokuja, wakati ibada inaanza pale darasa la imani, Roho Mungu akamuita kwa ajili ya kuzungumza naye. Ni sahihi sio sahihi?
Sahihi.
Karibu tuambie nini kilitokea na Roho Mungu alisema nini? Karibu.
Nilikuja hapa, nilikuwa na tatizo la kutoona siku zangu kwa udada zaidi ya miezi 5.
Zaidi ya miezi 5.
Ndio.
Nini kilitokea ulivyokuja?
Baada ya kufika hapa, ulinitabiria na ukaniambia
Nilikutabiria. Sema alimtabiria. Sema alimtabiria. Halo? Wangapi wanapenda kutabiriwa? Ila sasa usije ukaiweka kama ile ya kule. Usije ukaiweka kama ramli, hapana. Hapa sema tunatoa unabii. Sema tuna prophesy. Kwa hiyo alivyokuja nikamuita nikamwambia njoo, nikamwambia kuna tatizo la muda mrefu la kutokupata siku za straight, yani straight ndo kitu ambacho amekuja nacho, afu straight akapewa hiyo prophecy. Wangapi wanakumbuka nilimuita udada nikamuita hapa pembeni, hapa mbele? Wangapi wanakumbuka alikuwepo? Makofi kwa Mungu aliye hai. Ikamshangaza. Ilikushangaza eh?
Sana.
Kwa nini ilikushangaza?
Nilishangaa tu kwa sababu nilikuwa sikufahamu, ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza. Ile nafika tu unanisimamisha, nikaanza kujiuliza, kanijuaje huyu kama mimi na hili tatizo?
Makofi kwa Mungu aliye hai. Kama vile yule mwanamke yule kisimani, unakumbuka eh? Kwa hiyo baada maswali yakawa mengi sana, na hata alikwenda kumuuliza ambaye alikuja naye kwamba imekuweje huyu mtu?
Ni kweli.
Lakini jibu ni moja tu, ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aliye ndani yangu ndiye aliye ndani yako wewe, anatujua sote. Na ndio maana listen, na ndio maana sikia nikwambie. Sawa, mimi nipo kwenye ofisi ya prophet kama prophet, nafanya kazi za prophet, ninasikia na kuona kama prophet, lakini Roho Mtakatifu niliye naye ndio huyo huyo na wewe uliye naye. Ukitaka kulijua hilo, ndio maana kuna wengine anaweza akapata message ya prophet. Makofi kwa Mungu aliye hai. Naongea uongo? Eh? Mwingine unaweza ukapata vision juu ya prophet. Unaweza ukamuona ukapata ndoto juu ya prophet. Unaweza ukapata message juu ya nani? Ya prophet. Maana hata wewe Roho Mungu amekutumia kwa ajili ya prophet. Makofi kwa Mungu aliye hai. Tunahitajiana. Halo. Wangapi wananielewa? Roho Mtakatifu ni yule yule. Okay. Kwa my sister, ilikushangaza sana.
Sana. Ndio.
Ukaombewa, si ndio hivyo eh?
Ndio.
Na kakuombea na vitu vingine na kukuambia kwamba Mungu sio hilo tu kwamba Mungu amefungua mambo yako yote. Ni kweli eh?
Ni kweli.
Ni sahihi eh?
Sahihi.
Nini kimetokea baada ya pale?
Nilienda kukaa wiki moja. Nimeweza kufunguliwa, nimeziona siku zangu. Na
Tangu mwaka jana mwezi wa 10 eh?
Ndio.
Umekuja kuziona wiki iliyopita ile.
Ndio.
Baada ya kuziona kitu gani kilikushangaza? Ulifikiria nini?
Nilishangaa tu.
Ulishangaa tu?
Ndio, kwa sababu nimezunguka sehemu mbalimbali.
Umezunguka sehemu mbalimbali.
Ndio.
Okay. Makofi kwa Mungu aliye hai. Kuna mambo mengine Mungu amefanya kwenye maisha yako.
Ndio.
Tunaweza tukasikia?
Ndio.
Karibu.
Na kuhusu kitu kingine, Mungu kanifungua, mimi ni mwigizaji. Nashukuru Mungu kafungua njia. Naitwa sehemu mbalimbali kwenda kufanya sanaa.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Kabla ya hapo hujawahi kuitwa?
Hapana, Sikuwahi.
kabisa. Lakini baada ya pale umeitwa.
Ile ile siku niliyofunguliwa kuziona siku zangu ndipo nilipopigiwa simu nikafanye kazi.
Siku ile ile baada ya kuona siku zako ukapigiwa simu ukafanye kazi.
Ndiyo.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Makofi kwa Mungu aliye hai. Adui akiachia jambo moja ameachia yote.
Oh yes.
I prophesy over your life from today. The breakthrough has come to you.
Amen.
You are delivered in Jesus' name.
Amen.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Kwa baada tu ya kuona siku zake, simu ikaja ya kazi. Na hivi ambavyo anakuambia alikuwa location amemaliza lini?
Jana, na kesho naondoka tena.
Na kesho anakwenda tena. Makofi kwa Mungu aliye hai. Makofi hayatoshi, makofi kwa Mungu aliye hai. Raha sio raha.
Raha sana.
Raha sio raha. Simu ikaita na kutaka location. Walikuwa wengi. Walikuwa wengi na wakubwa ambao wewe unawajua unawazania, lakini yeye akawa wa kwanza. Ni sahihi eh?
Ni kweli, tulikuwa 20. Tulikuwa watu 20.
Mlikuwa watu 20 Na wenye majina yao.
Ndiyo. Ndio.
Lakini wewe ukawa wa kwanza.
Ndio, tumepita watano.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Jambo hili umelipokeaje wewe? Umelionaje?
Namshukuru Mungu na hivi nitaleta shukurani.
Okay. Okay. Makofi kwa Mungu aliye hai. Kama Mungu amefanya kwa dada huyu, Mungu amefanya kwako pia.
Amina.
Kama Mungu amefanya kwa dada huyu, amefanya na kwenye kazi yako pia.
Amina.
Kama kazi yake imefunguka, kazi yako imefunguka pia.
Amina.
Kama jina lake limekuwa, jina lako limekuwa pia.
Amina.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Hauta struggle, watakutafuta tu wenyewe. My sister, nimeshukuru na nimefurahi kukuona kwamba umemheshimu Mungu pamoja na ratiba zako, lakini ukasema ngoja niende nikamshuhudie Mungu.
Asante.
Mungu huyu atakufanyia mambo makubwa zaidi ya hayo ambayo ametenda.
Amina, napokea.
Na usisite kuja kumshuhudia Mungu.
Amina, napokea.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Ampe Mungu utukufu.
Asante Yesu.
Sema asante Yesu Kristo.
Asante Yesu Kristo.
Kwa kuniweka huru, kwa kunifungua na kufungua milango yangu.
Kwa kuniweka kwa kunifungua, Kufungua milango yangu.
Amen. Makofi kwa Yesu Kristo. Asante, umebarikiwa. Raha sio raha.
Raha sana.